Wizi wakamchukua vile vile, wakawa wanakuja kwangu wanataka wanikamate mimi, nikawagomea kwa sababu nikawa ninawaambia kabisa, yani hiki kitendo nilichokifanya mimi, hata ushauri niliotoa, yani hakufata maelekezo ya kile ambacho nimemshauri yeye, alifata mapendekezo, lakini walikuwa wanataka wafosi wanichukue na mimi. Haleluya! Ukiangalia hata pale huo ushahidi wao, wamechukua ushahidi, wanasema kwamba nimeshirikiana naye. Yani chochote unachomshauri mtu ulimwengu wa roho, hapo unakuwa umeshirikiana naye. Kwa hiyo kama unashauri uovu, umekuwa umeshirikiana naye katika kutenda mabaya. Amekamatwa yule na wewe utakuja kukamatwa. Ndio iko kitu ambacho nimepata kuelewa. Wale mapolisi waliondoka, hawakufanikiwa kunikamata mimi kwa sababu mimi sikumshauri aibe, nilimpa ushauri mzuri, lakini yeye hakutendea kazi. Lakini pale ilikuwa kinanionyesha kwamba kuna watu wameshauri watu mengi, inaweza ikawa ni rohoni, mwilini. Unampa mtu ushauri, ushauri wako kama hauendani na maandiko, unatumia akili zako, lakini kama ziko kinyume na maandiko, yani hapo inakuwa hujatumia akili yako ipasavyo, tayari unakuwa umetenda dhambi, umemuingiza yule kutenda dhambi, na wewe unakuwa umetenda dhambi. Yule alitenda dhambi mwenyewe kwa sababu aliiba, hakufanyia kazi ushauri niliompa mzuri ambao unaendana na maandiko. Lakini wapo watakatifu wanatoa ushauri kinyume na maandiko na wanaona it is okay tu, kumbe pale unakuwa umeshtakiwa.
Lakini sio hivyo tu, nilipata kugundua mtego. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kuna mtu mwingine nikawa ninaongea naye, kama tulikuwa tunatembea hivi, nikawa namwambia kile kitendo kilichotokea pale, nikawa namwambia lakini mimi mti wa mpapai ninaujua, ule sio mpapai, ni kama tu ameweka kiini macho kutegesha mtego. Mpapai halisi naujua. Akaniambia hapana bwana, ule ni mpapai. Nikamwambia hapana, mimi nimesoma, ngoja ni Google papaya. Nikamwambia papaya tree, ngoja ni Google kwenye simu papaya tree, ikaishia pale. Kwa hiyo pia yale ni mazingira ambayo waga shetani anatengeneza kuleta mtego, ni mazingira ambayo sio halisi, kwa sababu anaitwa baba wa uongo. Kwa hiyo hata mazingira atakayoyatumia ni ya uongo, yani sio kitu halisi.
Mungu akukumbushe, wengi mashtaka yao yapo kule kwa ushauri waliotoa rohoni na mwilini. Mungu akusaidie sana. Inaweza ikawa umewekwa gerezani, kumbe sababu ni ushauri uliomshauri mtu ulimwengu wa roho. Inaweza ikawa umefungwa kifungoni ulimwengu wa roho, lakini sababu ni nini? Ni ushauri wako uliotoa mwilini. Na sio hivyo tu, mambo ya rohoni yanadhihirika mwilini. Yamkini hiki kitu kilitokea rohoni, huku mwilini tena kinakuja kinajidhihirisha. Haleluya! Unaanza kuwashauri watu kinyume na maandiko. Haleluya! Kwa hapo unapokuwa unajifunga sasa, unakamatwa kwa maneno ya kinywa chako, yaani rohoni wamesha kukamata gerezani, inakuja inakamilika mwilini. Kama huna maarifa kutegua, kuomba rehema na toba, kujitakasa nafsi, roho na mwili, unakuta vile vitu vinajidhihirika mwilini, unawashauri watu vitu ambavyo haviendani na maandiko, naingia katika mtego zaidi na zaidi. Mungu atusaidie sana tupate kulisoma neno lake likae kwa wingi, likaa kwa wingi litakuwa linakukumbusha ulimwengu wa roho. Huo ndio ufahamu unaohitajika ulimwengu wa roho, ili tuishi sawa sana mapenzi ya Mungu. Shalom, shalom.